Bwana, mitandaoni kitu ambacho kinazungumziwa sana toka jana. Unajua hii taarifa imetoka jana eh?
Ya jana ndo ilipostiwa.
Lakini hatukupata bahati ya kuifanya, na leo hii bwana, ngoja tukusogezee nini ambacho kinaendelea mitandaoni. Tunamfahamu Tanasha Donna Oketch baada ya kutoka kwa Diamond, alienda kwao Kenya, au sio?
Ya kabisa.
Na baada ya kwenda kwao Kenya tuliona mziki wake akawa anafanyiwa kazi na Magix Enga.
Ya
Magix Enga huyu ni producer ambaye alifanya tukio kubwa sana kwa Harmonize kipindi ametoa ngoma yake ya Uno, au sio?
ile ngoma ya Uno.
Aliweza kuifuta YouTube na kuonekana kulalamika sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba oh, wamemwibia beat sijui ni nini, akafanya sijui mambo ya sampling sijui na nini nini, Harmonize ana kiburi ya kumcheki, so ilikuwa ni hivyo. Sasa huyu Magix Enga ndo Watanzania walio wengi wakamfahamu. Tulimuona hadi huyu TID alizungumza, huyu nani huyu H Baba akazungumza kwamba Magix Enga inabidi sometime ufike muda tukue, sisi ni Watanzania, sisi ni Waafrika, au sio?
Ya kweli. Ya alafu ni majirani, ni ndugu.
Alafu sisi ni majirani, so mambo kama haya bwana ni maswala tu ya kuelewana, sio mpaka kufutiana mziki, kurudishana nyuma na vitu kama vile. Sasa Tanasha baada ya kutoka kwa Diamond, kwa sababu mziki wake pale mara ya kwanza ulikuwa unatengenezwa na Lizer, na sasa hivi uko chini ya uangalizi au unasimamiwa, yani unafanywa mixing, unatengenezwa beat zote zinatengenezwa Magix Enga, au sio?
Ya
Sasa huyu jamaa ameweza kuibuka bwana, baada ya yeye kuonekana kwamba yupo karibu na Tanasha, akahisi kwamba hata Diamond anaweza akammiliki.
tena anaweza ya kwa sababu maybe ameona kwa sababu Diamond akatoa ngoma na Tanasha, kwa akahisi labda huenda kwa sababu kama Tanasha ipo chini yangu, kumbe hata Diamond Platnumz anaweza kawa chini yangu yani, unaona
Anaweza akawa chini yangu. Bwana, kitu ambacho Magix Enga kaweza kukiandika jana kwenye ukurasa wake wa Instagram ni kwamba kwanza ameanza kwa kusema kwamba nina Lamborghini sehemu. Nina Lamborghini sehemu. Lamborghini hii ni gari, au sio?
gari
Gari la kifahari sana.
sana
Anasema kwamba nampromise Diamond kumpatia hii gari free, yani bure kabisa. Anasema Wakenya wenzangu, ama vipi? Gari mnaijua eh? Manake anasema kwamba ana gari sehemu, na anasema kwamba endapo if they accept to sign with me, kwamba endapo wale Wasafi wote wakikubali awasaini kwenye record label yake, atampatia gari Diamond Platnumz Lamborghini safi kabisa, ambayo atampatia bure kabisa.
watakubali. Yeah, ni bure
Sasa hizi ni dharau.
sana.
Hizi ni dharau.
Kwa maana yake yani unajua kwa
I say hadi Wakenya wenzake wamemtukana. Ngoja tutakusomea comment, yani mpaka Wakenya wamekutukana. Diamond ametoa wimbo una trend mpaka Marekani, alafu leo Magix Enga haja msaini producer.
wamepata hasira dunia, alafu leo hii alafu jamaa unajua jamaa yani baada kapitia kwenye upepo ule ule, unajua sometimes watu mpaka wameanza kusema kwamba huyu jamaa anatafuta kiki, unajua anatafuta kiki kwa lazima, kwa sababu huwezi ukaanza ukaandika, afu sio hiyo, sio post moja tu, kaposti kama post tatu hivi.
Tafuta kiki. Kweli. Na leo tena kaposti.
Ya akaposti post tatu, umeona. Kwa jamaa bado anaendelea kusisitiza kabisa kwamba aisee, wewe bana, wewe kubali unikusaini, wewe chini yangu, umeona, mimi nitakupa kila kitu, umeona.
Hadi leo anasisitiza tena.
Anasisitiza hivyo, umeona. Kwa maana yake huyu jamaa bana kama vile anamdharau fulani hivi, anaona ya Diamond, alafu naye anapita naye ili aone naye atrend, unajua watu wamfahamu, kuna watu wamfahamu zidi.
Alafu amepana upepo. Unajua sasa hivi habari kubwa ni Diamond. Kweli.
Kwa maana jinsi alipo mimi kwanza nikuja kumjua kama ulivyosema baada ya ngoma ya Uno ya kutoka kwa Harmonize kufutwa, ndio nikamjua mshikaji ni nani kwanza huyu, ndio kama nimemfuatia kidogo, nilikuwa nimemfahamu, kumbe ni producer, umeona.
Kufutwa.
Sasa tena leo anakuja na umeona sasa amekaa kimya, wamuongelei sana baada ya ile issue ya Harmonize kuisha na ikasolviwa ikawa imeisha, ameamua kuja na issue mpya nyingine tena,
Sasa ngoja nikupitisha kwenye comment za watu. Wa kwanza huyu hapa anasema kwamba hiyo gari anaweza kukununulia hata 12. Anasema kwamba atakie nini ya kwako? Kwamba gari ambayo huyu Magix Enga anayo ambayo amepanga kumpatia Diamond endapo akikubali Wasafi yake yote, Diamond, Rayvanny, Lavalava, Harmonize, nani huyu Queen Darleen, Zuchu, wote waende kwa Magix Enga.
anaisema kusainiwa Darlene Zuchu.
Anasema hiyo gari anaweza kukununulia Magix Enga hata 12. Kuna mwingine akasema kwamba huna lolote wewe. Huo ni ushamba tu, nyie nendeni mkalime tu, mziki hamjui, Kiswahili hamjui. Sasa mnazihilisha mlivyo loko, tafuteni kiki, kwamba kazi tu kutafuta kiki 255. Kama tunavyojua kwamba huku kodi yetu ni 255, kule kwao ni 254, au sio?
Yeah. Wow, 254.
Kuna mwingine akasema kwamba ile yenyewe ikiwa na kwamba ile yenyewe ilikuwa inazima zima, kwamba ile Lamborghini yake ilikuwa inazima zima, au sio?
Ile ilikuwa inazima zima.
Kuna mwingine akasema kwamba lazima ajoin tu. Kuna huyu ni wa Kenya sasa. Kuna mwingine akasema henga baba lao. Kuna mwingine akasema kwamba we jamaa, umeona jamaa kaiteka dunia, umeanza kupita naye. Design kama sivyo anatembelea na upepo.
Anatembea upepo ya kweli.
Baada ya kuona kwamba Diamond bwana sasa hivi ni dunia, ni dunia nzima wanamzungumzia.
Trending wanamuongelea sana.
Yeah, kabisa.
Unaona, kuna mwingine akasema kwamba mimi nakutambua sana Magix Enga, upo sawa kabisa, msaini Diamond kwenye rebo yako.
Ila si unajua tusiongee sana in a negative way, tukaona kama jamaa ipo long, huenda jamaa atakuwa ipo sahihi sometime.
Yupo sahihi hivyo. Yupo sahihi kumsaini Diamond.
Anaweza kuwa labda Huwezi jua, unajua.
Wewe Magix Enga producer.
Inawezekana.
Hamna, hii ni kitu ambacho tuangalie uwezo kwanza. Unajua Diamond anaingia kwenye moja kati ya wasanii wenye pesa nyingi sana. Magix Enga anaingia kwenye moja kati, kwa sababu naye pia ni producer lakini ni msanii.
Msanii, yeah.
Yeah, Magix Enga anaingia kwenye wasanii wenye pesa. Sasa mtu ambaye ana pesa manake ni kwa, yani wewe kumsaini mtu awe anda yako manake ni kwamba yeye alikuwa chini kimziki, so nataka ingie katika record label yako umsimamie.
Yeah, kabisa. Naona kuna video moja ambayo aliposti huko nyuma siku za kama siku mbili hivi, ameposti video ya Diamond ya zamani sana. Zamani sana, alafu anasema mbona huyu hapa jinsi alivyoanza na mimi nilivyoanza kama vile the same.
Kipindi kile ambapo nimeona hiyo ameposti pia hiyo posti, nimeona kipindi kile ambapo Diamond anaimba hip hop ni ngoma fulani hivi kama za hip hop hivi.
Yani ngoma fulani. Design kama yani sio hip hop kama yale anaimba Mr Blue. Yani sio hip hop fana ngumu, unaona?
So Magix Enga akisema eti hivi, mbona Diamond mwenyewe ukimwangalia background yake ni kama tu mimi.
Kwanza kama ya kwangu, alafu kwanza nimemzidi kwenye game kitambo, mimi kwenye game nipo kitambo sana. Kwa hiyo nashindaje kumsign? Kwa hiyo jamaa kama vile anakazia sana. Kwa hiyo kama vile ndo kama zile kiki za kina Mwijaku au unaonaje?
Yeah, yani unajua bwana, mimi nilichogundua sasa hivi Tanzania ni watu ambao tunafuatiliwa sana.
Sana.
Watu ambao tunafuatiliwa sana. So hata mastaa baadhi wa Kenya, si wote, mastaa baadhi wa Kenya kama huyu Magix Enga. Magix Enga kwanza alikuwa ni mtu wa tu wa kawaida.
Wa kawaida sana.
Sema ndo hivyo amekuja kujulikana kwenye biti, kwenye biti ya Harmonize, unaona?
Kwa sababu kama Kenya, ya Uno, ya Harmonize. Kwa sababu kama Kenya tunawafahamu mastaa. Of course mimi kwa simfahamu. Kuna wasanii ambao nafuatilia kule toka kitambo kina Jua Kali, unaona? Lakini mshikaji bana, mimi nikuja kumfahamu kwa sababu unajua ni producer afu akawa msanii official kabisa yani. Sasa nimekuja kumjua juzi kati tu mwaka jana toka alipoanza kuzingua ngoma ya ni mwaka huu alipomzingua na mwaka jana, ya.
Ni mwaka jana, mwaka jana, Mwaka jana.
Alipomzingua Harmonize kwenye ngoma ya Uno kwamba ame sound beat. Kwa ndo akawa amefanyaje? Amejulikana na yeye jamaa.
Sasa huyu jamaa, kuna watu wengine hapo wanaendelea kwanza wakasema kwamba wewe hapo ulipo ukienda Wasafi utakuwa kama photographer mzee. Cheza na Simba wewe. Kuna mwingine akasema kwamba wachane na mashishi kijama, sijui ndo nini hawa Kenya wana Kiswahili fulani hivi ambacho ni amazing, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba wewe unataka kiki, unadhani unaweza kuwa na hela kuliko Diamond. Biti anasema kwamba Biti King pamoja na wewe ni pesa ngapi? Au unajipendekeza anasema dengeleki. Kalale tu Kenya hujaona msanii yeyote hata wa kumdanganya. Unaona kwamba kama nilivyoongea ile point kwamba unapotaka kumsaini mtu unatakiwa umzidi kiuchumi, au sio?
Utakuwa unamzidi kiuchumi.
Maana yake ni kwamba Diamond kwanza awe chini kimziki, chini kiuchumi, Magix Enga anaweza kumweka kwake. So huyu hapa anasema kwamba wewe unataka tu kiki, unadhani unaweza kumzidi hela alizonazo Diamond? Unaona eh? Kuna mwingine akisema kwamba wewe endelea tu kuzunguka kahawa. Anasema wewe endelea tu kuzunguka kahawa. Wendeni na kale kaman he, I say Kenya huku Kiswahili chao ni balaa.
Kuna bado
Kuna mwingine akisema kwamba Enga, mimi nakuunga mkono, lazima wakutambue, watikise, anasema watikise mpaka wakujue. Kenya sisi ndo namba moja, tunaweza. Kuna mwingine akasema kwamba yablo, tunaijua hiyo gari. Kuna mwingine akasema kwamba still Enga kama Enga. Kuna mwingine akasema kwamba uko na ndoto bro. Akaweka vimoja fulani vya kucheka kwamba I say hiyo ni bonge la ndoto.
Anaota.
Hiyo ni bonge la ndoto.
Kumsajili na crew yake nzima.
Kumsaini Diamond
Yaani si unajua bwana kwa mmoja. Yeye kasema WCB nzima ataka wewe chini yake.
Huyu anasema kwamba bro, wewe hata ukiwa na wine na spirit, anasema wewe hata ukiwa anasema kwamba bro, hata ukiwa na wine na spirit take away uweze jaza show. Ana maana gani huyu? Kwamba Magix Enga hata kama awe na wine pamoja na spirit take away hawezi kujaza show. Kwamba sehemu yoyote Magix Enga akienda show yake hata kama awe na nani hawezi kujaza show, au sio? Au unaonaje hapa? Naona Viswahili hapa ni kigumu kweli kweli. Anasema kwamba akili za Magix Enga anatumia ni mara 10 ya akili ambayo binadamu anaitumia duniani kote. Sio mimi, anasema sio utani.
Kuna mwingine akasema kwamba we labda akusaini wewe na sio yeye umsaini. Kuna mwingine akasema kwamba sasa gari